Know what this place is. The Timekeepers have built quite the circus. And I see the clowns are playing their parts.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na breakdown ya season ya kwanza ya Loki episode ya 5. Na hii episode ya 5 ilizidi kutupa information zaidi kuhusu ulimwengu wa Loki ndani ya MCU. Na vile vile tunafahamu kuwa mtu anapokuwa pruned ndani ya TVA anaingia katika sehemu moja hivi inaitwa Void, aka utupu, aka the end of time. Na cha kuongezea tu, timeline inapofutwa na TVA ndani ya Multiverse, asilimia kubwa ya vitu navyo pia huingia ndani ya Void aka utupu. Na ndani ya Void sasa ndo tunakutana na kiumbe kimoja hivi kinaitwa Alliance, na kazi ya Alliance sasa ni kula watu au vitu ambavyo vinaingia ndani ya Void. Na si hilo tu, nyuma ya Alliance kuna kasri ambayo Alliance alikuwa akiilinda, na inavyoonekana sasa mtu ambaye aligundua au aliunda TVA anaishi ndani ya hiyo kasri. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, ni nani anaishi ndani ya hiyo kasri, aka ni nani ambaye aliunda TVA? Majibu haya maswali tutajua vizuri ndani ya episode ya 6 season ya kwanza ya Loki ndani ya ulimwengu wa MCU. Je, ni vitu gani vilijiri ndani ya episode ya 5 season ya kwanza ya Loki? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa Vibanda Umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibanda Umiza, na kuweza kupata review za TV show na movie mbalimbali kutoka mbele. Na sini yetu ya kwanza kabisa inatupeleka ndani ya Void. Kumbuka sasa ndani ya episode ya 4 tulimuona Loki akiwa pruned na kuingia ndani ya Void. Na ndani ya Void sasa anakutana na variant wengine wa Loki kutoka ulimwengu mbalimbali ndani ya Multiverse. Wa kwanza kabisa ni Classic Loki, ambayo sasa aliishi kama maisha ya Loki kutoka dunia namba 616, na pia alishiriki katika vita ya Avenger dhidi ya Thanos. Na inasemekana sasa baada ya Thanos kuamua kumuua Classic Loki, Classic Loki aliamua kumtengeneza Loki bandia na kuaminisha kuwa Classic Loki hatakuwa mfariki dunia. Ila kiuhalisia sasa Classic Loki aliamua kwenda kuishi maisha ya upweke katika sayari nyingine, na hiyo sasa ndiyo ilikuwa fate yake. Ila kuna mistake moja alifanya, aliamua kuchomoka kutoka katika sayari kwa ajili ya kwenda kumuona Loki, na kitu sasa ndio ilisababisha Nexus Event na TVA walimchukua na kumrusha moja kwa moja ndani ya Void. Kumbuka sasa moja ya fate ya Loki katika ulimwengu wote ule ni kusababisha maafa na vile vile kuishi maisha ya upweke. Na vile vile tulikuwa na Kid Loki, na kuna uwezekano mkubwa Kid Loki tukaja kumuona katika likundi la Young Avengers. Na Kid Loki sasa katika ulimwengu wake alifanya mistake moja ya kumuua Thor, na kitu sasa ndio ilisababisha Nexus Event na TVA wakamchomoa na kumpruni na kumtupa ndani ya Void. Na Kid Loki alikuwa ndo kama mfalme wa Maloki wanne ambao tumewaona hapa. Na variant mwingine sasa alikuwa anaitwa Boastful Loki, yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili Loki mjivuni. Na huyu hatukujua nini hasa ilisababisha Nexus Event yake. Ila kwa ujivuni wake sasa alisema kuwa katika dunia yake alifanikiwa kumpiga Captain America pamoja na Iron Man na akafanikiwa kuzimiliki Infinity Stone zote 6, na kitu ndio ilisababisha Nexus Event yake. Ila kiuhalisia kuna uwezekano mkubwa alikuwa akidanganya, na ujivuni sasa ndio ulisababisha ugomvi kati ya Boastful Loki aka Loki mjivuni pamoja na Loki ambaye ni Mamba aka Alligator. Na inasemekana Alligator Loki aka Mamba Loki Nexus Event yake ilisababishwa na kula paka wa jirani kutoka katika ulimwengu wake. Na tunaona hapa hawa Loki wote wanaamua kwenda kujificha chini ya handaki kwa ajili ya kumkimbia Alioth. Na kama tulivyoona sasa ndani ya Void kulikuwa na majengo mbalimbali kutoka ulimwengu mbalimbali ndani ya Multiverse. Na kitu muhimu kabisa ambacho tulikiona, tulikuwa tumeona Kang Tower. Na Kang Tower sasa ilikuwa ni version ya Avenger Tower. Na inasemekana sasa hii Kang Tower ilikuwa inamilikiwa na mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Mr. Gryphon. Na Mr. Gryphon aliamua kununua hii tower kutoka kwa Tony Stark na kuibadilisha kutoka Avenger Tower na kuwa Kang Tower. Na Mr. Gryphon sasa hakuwa mwingine, alikuwa ni variant ya Nathaniel Richards, na vile vile alikuwa ni variant ya Kang the Conqueror, na vile vile alikuwa ni variant ya He Who Remains. Na hii sasa ilikuwa ni moja ya hint ya ujio wa adui kuu ndani ya ulimwengu wa Multiverse aka Kang the Conqueror.
You're an interesting man, Scott Lang. You're an Avenger.
Have I killed you before?
Na tukirudi ndani ya TVA tunakumbuka ndani ya episode ya 4 Lady Loki aka Sylvie alifanikiwa kumteka Ravonna Renslayer. Na inavyoonekana Ravonna Renslayer alikuwa anajua kuwa unavompruni mtu unakuwa unamhamisha kutoka ndani ya TVA na kumpeleka ndani ya Void, na vile vile unapoifuta timeline yote kuna baadhi ya vitu na baadhi ya watu wanakuwa wanahama kutoka ndani ya hiyo timeline na kuelekea moja kwa moja ndani ya Void. Ila kuna kitu kimoja alikuwa hajui, yani nani yuko nyuma ya TVA. Ila plani yake kubwa sasa ilikuwa ni kuilinda TVA, ila vile vile kujua nani hasa yuko nyuma ya pazia la TVA. Na Sylvie sasa aka Lady Loki, mpango wake mkubwa ulikuwa kujua nani yuko nyuma ya pazia la TVA na vile vile kuiangamiza TVA. Na tunaona hapa ingawa Sylvie aka Lady Loki pamoja na Ravonna Renslayer hawa wote walikuwa na matatizo yanayofanana, ila solution zao zilikuwa ni tofauti. Yani in short, au kwa lugha nyepesi, Ravonna Renslayer alikuwa amekunywa maji ya bendera. Na swali kubwa sasa ambalo Sylvie aka Lady Loki pamoja na Ravonna Renslayer walikuwa wanajiuliza ni jinsi gani ya kuingia ndani ya The Void. Kwa sababu Sylvie aka Lady Loki alikuwa akiamini kuwa njia pekee ya mtu ambaye alitengeneza TVA ya kujificha ndani ya Multiverse basi itakuwa ndani ya Void, yani kama yeye alivyokuwa anajificha katika sehemu ambapo kuna matukio makubwa na kusababisha TVA washindwe kumkamata. Na tunaona hapa Miss Minute alikuwa akijaribu kutafuta mafaili ambayo alikuwa anaelezea kuundwa kwa TVA na vile vile kuelezea the end of time, ila kiuhalisia ilikuwa ni danganya toto. Yani kiuhalisia sasa Miss Minute pamoja na Ravonna Renslayer walikuwa wakimchezea akili Sylvie aka Lady Loki, yani wapoteze muda ili wanajeshi wa TVA aka Minutemen waje kumkamata Sylvie aka Lady Loki. Na Sylvie aka Lady Loki alikuwa ipo aware na situation, na ili sasa ili aweze kuingia ndani ya ulimwengu wa Void anaamua kujipruni yeye mwenyewe. Na kwa upande mwingine sasa ndani ya Void tunamuona Loki huyu kutoka dunia namba 616 alikuwa akijaribu kuwapa hamasa maloki wengine ili aweze kupambana na Alioth. Na kwa bahati mbaya sasa hakuna hata Loki mmoja aliyekuwa akimsikiliza. Na alipoamua kuchomoka ndani ya handaki, nje ya handaki anakutana na variant wengine wa Loki ambao walikuwa wakiongozwa na variant moja wa Loki aliyekuwa akiitwa President Loki. Na inavyoonekana sasa, kumbe Boastful Loki aka Loki Mjivuni alikuwa amepanga mipango na President Loki kwa ajili ya kupindua utawala wa Kid Loki. Yani President Loki pamoja na wenzake wapate sehemu ya kuishi na vile vile kupata matirio mbalimbali, na Boastful Loki aka Loki Mjivuni apate kutawala maloki wengine. Na kama tujuavyo sasa, variant ya Loki yoyote yule si wa kumwamini. Na tunaona hapa President Loki anaamua kumpindua Boastful Loki aka Loki Mjivuni. Na cha kushangaza zaidi sasa, maloki wengine hawa ambao walikuwa chini ya President Loki nao pia wanaamua kumpindua President Loki. Yani ilikuwa vita kati ya maloki pamoja na maloki. Na tunaona hapa Alligator Loki anaamua kunyofoa mkono wa President Loki. Na kama tujuavyo sasa, Classic Loki ni Loki ambaye hapendi karaha za dunia mbalimbali, na anaamua kutengeneza illusion ambayo inasaidia Classic Loki, Loki wetu ambao tunafahamu kutoka dunia namba 616, Kid Loki pamoja na Alligator Loki kutoroka ndani ya hili pango. Na kwa upande mwingine tunamuona Sylvie aka Lady Loki akiingia pande hizi the Void. Na baada ya kuingia tu pande za Void, Alioth hakuwa mbali na alijaribu kumvamia Lady Loki. Na hapa sasa kuna kitu kimoja muhimu sana ambacho kilitokea ndani ya episode ya 5, na hichi kitu ni kitu ambacho kinaonyesha kuwa Lady Loki ni zaidi ya Loki wetu ambao tunamfahamu kutoka dunia namba 616. Yani Lady Loki kuna vitu fulani wanavivumbua ambao vina shape uelekeo mzima wa season ya kwanza ya Loki. Yani Lady Loki sasa baada ya kuligusa vumbi la Alioth na kumroga kwa muda mfupi, anagundua kuwa kuna uwezekano mkubwa nyuma ya panzia ambao anaishi Alioth kukaa kuna mjengo ambao ndani ya mjengo sasa ni mjengo ambao atakuwa anaishi mtu ambaye aligundua au alivumbua TVA. Na ni technique sasa ambao waliitumia baadaye na kumdhibiti Alioth na kufanikiwa kuingia ndani ya mjengo ambao alikuwa anaishi mvumbuzi au mgunduzi wa TVA. Na kwa bahati nzuri sasa Sylvie aka Lady Loki anafanikiwa kutoroka na kumkimbia Alioth baada ya kuokolewa na Mobius ambaye alikuwa plumed tangu episode ya 4. Na kwa upande mwingine sasa tunamuona Loki akiwa na wenzake hapa wakiwa wanajipanga kwenda kupambana na Alioth. Na Na kabla hajakaa sawa sasa tunaona hapa kuna meli ya kijeshi ya Marekani yenye namba 173 ikiingia ndani ya Void. Na hii meli ambayo tunaiona hapa ni meli namba 173 ambayo ilikuwa inamilikiwa na jeshi la Marekani, na inasemekana sasa hii meli ilikuwa maarufu sana enzi hizo za vita vya pili vya dunia barani Ulaya. Na kwa wale wazee sasa ambao wanaamini hadithi ya kusadikika aka Hoax, wanaamini kuwa hii meli ya namba 173 ilikuwa na uwezo wa kujificha kwa kupotea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na Marvel sasa aka MCU wakaamua kuichukua hii story na kuingiza ndani ya TV show yetu hii ya Loki. Yani meli sasa ilivyokuwa inapotea potea, mara mwisho kabisa ilipotea na kuchukuliwa na TVA na kuingizwa ndani ya Void. Na hii sasa ilikuwa inaenda sambamba na stori za Alinacha kuhusu DP Cooper kama tulivyoona ndani ya TV show ya Loki episode ya kwanza. Yani hizi stori zote mbili zilikuwa ni stori fulani maarufu sana ndani ya jamii ya watu wa Marekani. Na tukirudi sasa katika TV show yetu episode ya 5, tunaona hapa Alioth anafanikiwa kuwaua wanajeshi wote na kuimeza meli na kubaki makapi. Na hii kitu sasa inafanya Loki pamoja na wenzake waone hapa kuna uwezo wa kupambana na Alioth. Na kwa bahati nzuri sasa tunamuona Sylvie pamoja na Mobius ndio wanakutana na Loki pamoja na wenzake. Na Sylvie aka Lady Loki anasisitiza kuwa hakuna njia yoyote ile ya kumuua Alioth, na njia pekee ni kumroga ili kupata location ya mtu ambaye katengeneza TVA. Na Sylvie aka Lady Loki anaamini kuwa huyu mtu ambaye aliunda TVA yuko nyuma ya Void aka ndani ya kasri aka at the end of time. Na Sylvie sasa anasema ili waweze kumloga Alioth lazima watumie nguvu ya maloki wote pamoja na Loki kutoka dunia namba 616. Na kumbuka sasa huyu Loki wetu hana uwezo wa kumroga mtu, ila Sylvie aliamini kuwa maloki wote huwa wanafanana. Yani kama yeye Sylvie alikuwa na uwezo wa kumroga mtu, basi Loki wetu huyu kutoka dunia namba 616 naye pia atakuwa na uwezo wa kumroga mtu. Na kwa upande mwingine tukirudi ndani ya TVA tunamuona Hunter B15 alikuwa kafungwa jela na Ravonna Renslayer. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa Ravonna Renslayer alikuwa hajui nani yuko nyuma ya TVA, na kiu kubwa sasa ilikuwa kutaka kujua nani yuko nyuma ya TVA ili aweze kuwalinda. Na kwa lugha nyepesi tunaweza sema Ravonna Renslayer alikuwa ni chawa wa TVA. Na kwa upande mwingine sasa ndani ya Void tunaona uhusiano kati ya Loki kutoka dunia namba 616 pamoja na Sylvie aka Lord Loki unazidi kustahimili. Na tunaona hapa wanapeana ahadi kuwa huu mzigo ukiisha wa kuiangusha nguvu ya TVA basi lazima watafutane. Na kati yao sasa walipeana ahadi kuwa kati yao hakuna mtu atakayemsaliti mtu mwingine, na hii kitu ilikuwa ni kinyume na asili ya varianti ya Loki. Je, ni kweli Loki pamoja na Sylvie hawatosalitiana? Kujua hii kitu itabidi tusubiri episodi ya mwisho ya Loki aka episode namba 6. Na baadaye sasa tunaona hapa variant wa Loki wote wanaamua kumfuata Lady Loki kwa ajili ya kupambana na Alioth. Na kwa upande mwingine Mobius anaamua kurudi ndani ya TVA kwa ajili ya kuangusha utawala wa Ravonna Renslayer. Na mpambano wa variant ya Loki dhidi ya Alioth unaanza mara moja, na swali kubwa sasa, je, watawezaje kumdhibiti Alioth? Na kwa bahati mbaya sasa hii kazi ya kumloga Alioth haikuwa kazi rahisi, na tunaona pale Classic Loki anaamua kuingia katika uwanja wa mapambano kwa ajili ya kumsaidia Loki kutoka dunia namba 616 pamoja na Lady Loki aka Sylvie. Na alichofanya ni kutengeneza illusion ya mji wa Asgard kutoka katika ulimwengu wa Classic Loki. Na huu mji wa Asgard sasa kutoka katika ulimwengu wa Classic Loki ulikuwa tofauti kidogo na mji wa Asgard ambao tumeuona katika movie ya Thor. Na kweli Classic Loki anafanikiwa kumuandaa Alioth, ila kwa bahati mbaya Alioth anafanikiwa kumuua Classic Loki. Na huo sasa ndio ulikuwa muda mwafaka wa Loki kutoka dunia namba 616 pamoja na Lady Loki aka Sylvie kumroga Alioth. Na kweli wanafanikiwa kumdhibiti Alioth. Na tunaona hapa ili lango la Void linafunguka na wanaona kasri ambayo iko nyuma kabisa katika eneo ambalo linaitwa The End of Time. Na nyuma ya kasri kabisa tunaona kuna mstari mweupe ambao unaonyesha ni eneo au ni pointi ambayo timeline mbalimbali ndani ya multiverse zinapokutana. Je, ni kweli ili eneo au ndani ya kasri ni eneo ambalo timekeepers au mtu ambaye aliunda TVA anapoishi? Na majibu ya maswali tutayajua vizuri ndani ya episode ya mwisho ya Loki aka episode namba 6.
Na kipindi kile sasa wakati tunacheki TV show tulikuwa hatujui nani hasa yuko nyuma ya pazia la TVA, na kulikuwa na theory mbalimbali. Wengine walikuwa wanasema ni variant ya Kang the Conqueror na wengine walikuwa wanasema atakuwa ni variant ya Loki. Na kama nilivyosema, majibu ya maswali tukutane episode inayofuata. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.